Oh, Yanga pale blaza, kuna wachezaji wamekuja kupiga hela.
Wapo watu ambao wamekuja, yani sio kupiga hela, ile roho yake, yani kwamba napigania timu kama Feitoto. Feitoto yule anapata hela alafu anapiga kazi kama kazi. Kuna mwingine unamwona kalizika kabisa, mshahara unafanyaje?
Unaingia.
Unaingia. Lakini kuna mtu amerudi nyumbani, Molson. Molson yuko vizuri sana na anaonyesha kwamba niko fiti na hapa leo anawaua.
AZIZ Ki amekuja kupiga hela, anapiga hela ndefu afu ajitumi.
AZIZ Ki yule sio kwamba amekuja kupiga hela tu, amepiga hela na kiwango chake anakionyesha. Naona bana, kwa sababu kuna zile pasi anachomeka mtu anaenda anamaliza, kuna anachungulia anapeleka. Ni yoyote pale kuanzia kiungo, forward wanamaliza mambo yani. Hakuna shida, hakuna mfungaji mmoja. Baba Mayele kule mbele akiwekewa kama kawaida, mwenyewe unajua. Anaangalia ya kwanza ya pili, anamwangalia Manula, anaweka kitu. Kwa hiyo biashara inaisha tu mapema. Hao wateja wetu mbona tumewapiga mara kwanza, tukapiga mara pili, tumepiga mara tatu. Leo mara nne baba, hii watapindua wapi?
Hawezi pindua.
Hawezi pindua wateja wetu hawa, na tutawaonyesha ndani ya taifa hapa.
Zea kabisa. Mambo vipi?
Poa.
Mko poa?
Tuko poa.
Sogea kwenye mic kidogo. Uko fresh?
Tuko fresh.
Popoa za kwako.
Unaizungumzia vipi game ya leo?
Game ya leo.
Yani tunaenda kumchinja mnyama yani.
Unahisi mnatetema?
Leo lazima tuteteme leo.
Mmejiandaa kutetema?
Leo lazima tuteteme.
Ikitokea mmefungwa mtakuwa katika hali gani?
Haiwezi tokea hata siku moja tukafungwa na Simba, hata siku moja haiwezi tokea.
Hata Sudani mlisema haiwezekani, lakini ikawa tofauti.
Yaani pale pale yani tuvizia vizia tu, yani ilikuwa yani tokea emergency ya bahati mbaya, ila haiwezi tokea Simba hata siku moja kutufunga. Yaani leo lazima tuteteme leo.
Mchezaji gani ambaye mnamhofia pale Simba?
Ah, Simba hakuna mimi nayemhofia.
Hakuna mchezaji unayemhofia?
Hamna.
Hiyo labda hiyo, huyo nani huyo uliokuwa
Yaani hamna nini? Yaani hamna. Hamna.
mchezaji gani ambaye unasema piga huwa garagaza pale Yanga inatakiwa aanze, yani asikosekane, bora wakosekane wote.
Mayele. Hey. Moroko. Ah, Dennis Nkane jamani. Feitoto AZIZ Ki. Ah, jamani yani pale lazima. Yaani pale piga wagaragaza wale lazima.
Umekula lakini maana kuna uwezekano baada ya mechi usipate hamu ya kula.
Yaani mimi sikia nikwambie, mimi hata kama tukifunga, Yanga sihami. Yanga si nini? Yanga yani sihami.
Yanga uhami.
Yeye leo kutetema mia mia.
Una muda gani ukiwa unaishabikia Yanga?
Ah, na muda mrefu toka nikiwa mtoto mimi nashabikiaga Yanga tu.
Inapofungwa wewe unakuwa na hali gani?
Nalia ndio, yani nalia na garagara, ila baadaye yani tunajipa moyo, tunasema ni moja nini? Moja ya mchezo.
Kwa hiyo ikitokea leo umepoteza mechi tutarajie kuona kilio.
Hatuwezi. Hatuwezi. Ikitokea tumefungwa mimi wallahi nalia.
Itakuwaje tupoteze babu? Hatuwezi kupoteza kwa sababu tushamgonga mara ya kwanza Mwanza. Tukaja tena tukamgonga hapa mara tatu mfululizo. Leo tunazidisha kwamba hawa ni wateja wetu, tunawapiga nyingi.
Blaza, hata kuelekea Sudani mlisema ile game ya Al Hilal hapa mlikuwa na slogan mnasema tunawapiga kama ngoma, lakini mwisho wa siku tumeenda Khartoum mmepigwa kama wezi wa simu. Unaizungumzia vipi hiyo?
Ile game ilikuwa game plan, shaona? Kwa sababu kuna mambo mengine ambayo yako nje ya uwanja. Sisi tumepigwa nje ya uwanja, tunapigwa ndani ya uwanja.
Pale Simba kuna mtu anaitwa General, wanamuita mzee wa kupiga saluti. Moses Phiri amekuwa ni tishio sana kwenye nyavu za wapinzani. Hakupi wasiwasi kuelekea mchezo wa leo?
Kuna watu ambao wanawaweza, lakini kuna dogo mmoja anaitwa Jobu pale. Yeye biashara yake inaisha pale mbona?
Mchezaji gani wa Simba ambaye anakupa hofu hofu kidogo, naona kama huyu jamaa asipoangaliwa vizuri anaweza kawa na madhara?
Mchezaji wa Simba pale tunatakiwa tumkamate pale ni Chama tu. Sababu Chama ndo mwanzo wa mashambulizi. Ukamkamata yule na mdogo Mkude pale, Simba hamna kitu tena. Hakuna kitakachoendelea. Na wale leo kazi yao imeisha, mambo yanaenda.
Kwa hiyo Chama ndo mchezaji ambaye unahofia.
Ndio anayeanza mashambulizi pembeni pembeni, katikati anachomeka. Kwa hiyo tukimaliza pale wale biashara pale imeisha, hamna atakayesogea mbele.
Upande wa chama lako mchezaji gani ambaye unahisi kwamba huyu bana panga pangua anatakiwa aanze?
Bwana, yani Yanga pale katikati babu, bila kumkosa jamaa moja anaitwa Litombo Bangala pale katikati pale. Yani Yanga da wataniuzi sana. Sababu pale Bangala kikaa, Aucho pembeni na dogo Feitoto pale mbele anaangalia na drop ya kwanza ya pili, anamwangalia Manula kama kawaida anapiga mbali kitu ndani ya wavu.
Kuna Joyce Lomalisa Mtambala, kuna Kibwana Shomari wanacheza namba 1.
Anakaa pembeni kwanza, anakaa mtoto mzawa pale kushoto.
Anakaa pale mtoto anawapandisha kama kawaida yake. Lomalisa yule ni mzee, kwanza atulie. Angalie kijana anavyoenda na chaki kule.
Kwa maoni yako Lomalisa astahili kabisa.
Anakaa kwanza pembeni, hii dabi babu. Hii ni dabi, dabi nataka wenyewe. Wenyewe ndio hao. Kuna kitu najua ukimwangalia mtu unaona kabisa kwamba huyu ni Yanga damu. Hajakuja kupiga hela, amekuja kucheza mpira kwa ajili ya moyo wake yani. Unaona? Kwa hiyo ukimwacha dogo pale Kibwana, katikati Jobu, alafu mzee mkubwa anarudi tano pale. Bangala, ushaona eh? Alafu kule pembeni kama kawaida mzee mkubwa Juma Shabani kule. Mzee mkubwa nyuma hapo golikipa anakaa mzee Diala, kuna nini tena?